Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi?
Shwari shwari kaka.
Vipi leo mnaona mmekuja hapa mapema kabisa Mwembe Yanga.
Tumekuja kuwakilisha tamasha la Simba Day.
Sasa vipi, mnajisikiaje leo kushuhudia mechi yenu ya mwisho, mnaenda kumaliza pale kwenye kundi mkiwa tayari mshafuzu, lakini pia mnaenda kutafuta mechi ya kuongoza kundi, lakini mko nje mmezuiliwa kushuhudia hii mechi. Ni mnajisikia kiasi gani?
Hatuna baya, ndio maana nakwambia hili tamasha la Simba Day hili. Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya, wamefanya furaha yetu iongezeke maradufu. Kwa hiyo hii sisi hatuichukulii kama mechi. Nyinyi mnaichukulia kama hii mechi, sisi tunachukulia kama tamasha Simba Day. Ndio maana umeona tu kila mtu hapa ana furaha wazi mechi, kwa sababu hatuna tunachokipoteza. Timu imeshafuzu ikiwa na mechi moja mkononi. Hesabu zinazopigwa hapa ni kuongoza kundi kwenda kuanzia ugenini kumaliza nyumbani. Break ya kwanza hamna hamna finali.
Break ya kwanza mna finali.
Hamna hamna finali. Ubaya ubwela umetamalaki hadi kila sehemu.
Sasa
Mwanzo mwisho tu. Yaani kila mwana Simba unayemuona ni mtu wa usalama. Kila mwana Simba unayemuona hapa sura yake ina bashasha, ina furaha. Huwezi ukaona sura ya huzuni hapa. Kwa mwali kumeshaliwa jana, kwa kungu leo kunaliwa, tunakutana kiumeni huko.
kwa vipi unaizungumziaje mechi ya leo? Mnadhani mtafanya maana yake hamtashinda kwa sababu sio mechi ambayo mshafuzu.
Sisi hatuna mechi ndogo. Yaani sisi ukishatukutanisha kwenye mashindano haya hatuna mechi ndogo. Hatuwezi kusema hatutoshinda. Ikitokea kutokushindwa itokee tu mipango imeshindikana. Lakini ndio dhumuni letu kubwa sana kuongoza kundi. Tumeongoza kundi tukiwa na pointi 12 lenye Al Ahly na AS Vita. Tunaongoza kundi tukiwa na pointi 13 shirikisho. Sisi ndo wataalamu wa hizi kazi na sisi ndo wakongwe. Ile mechi ya jana ingekuwa sisi, saizi watu wanashengweka tu, timu iko robo finali.
Kwa Mkapa hatoki mtu, ila inakuaga inathibitishwa zaidi na wachezaji 13, maana wachezaji 12, maana yake kuna kuaga na wachezaji 11 na mashabiki wakiujaza uwanja. Leo wanacheza bila mchezaji wa 12. Unadhani watakuwa na performance nzuri?
Ni ngumu, lakini dhahabu ili iwe imara lazima ipite kwenye moto mkali. Na Simba mechi hii hapa ndo anabatizwa rasmi kuwa timu kubwa Afrika, kwa sababu hizo timu kubwa unazozisema Wydad, Raja Casablanca, Al Ahly, sijui Pyramids, hizo zote zishakutana na adhabu kama hii ya kucheza bila mashabiki, ya kufungiwa mashabiki wasiwepo. Na sisi leo ndo tumeweka rekodi, tunacheza mashindano ya kafu bila mashabiki. Tumebatizwa kwa ubatizo wa moto, sio wa maji. Inatuuma, lakini hatuna namna. Sasa ili tuwaone wachezaji wetu tuko pamoja nao, tunawasapoti, tupo huku. Na hizi klipu kabla mechi ya kuanza uwaga wanazipata. Kwa hiyo inawatia moyo kwa namna moja au nyingine. Sisi tuko nao bega kwa bega mwanzo mwisho. Na ndio maana pia tukawajibika kwa pamoja kulipa lile deni. Hatutaka kubebesha mzigo klabu. Kwa sababu yale mambo tumechanga na achaje kuchanga.
Ulichanga
Yaani tukishamaliza mkeka huu hapa, watakiwa waweke mkeka wa Iriza. Tutembelee basi kale watoto wadogo Azam Zarau, zile timu mbovu, timu haijawahi kushiriki hata makundi ya klabu bingwa wala cha shirikisho, inatembelea basi kale. Wakimaliza hili miki kilio changu ndo hicho hicho siku zote. Wakimaliza huu mkeka hatutaki kuwabebesha sijui rais wa Isima, sijui wanachama. Sisi washabiki tutanunua basi la timu Iriza. Hatutaki dharau sisi. Tumeamua ubaya ubwela kila sekta, kila namna.
sasa unadhani leo itakuwa ni mechi ya aina gani kama kiufundi unavyoona? Unadhani kocha anaweza akaanza na wachezaji gani ili mechi iwe rahisi kama inavyofanyaga siku zote? Maana Simba huwa mechi yake ikiwa uwanja wa Taifa anairahisisha.
Fadlu Arteta au Fadlu Alonso, yani kumpangia kwamba ataanza na kikosi gani ni ngumu. Kwa sababu ule jamaa yeye asijui hata kocha namna gani. Wazo ukapanga kikosi labda pale nyuma ndo apato badilika kwa Kamara, Kapombe, Shabalala, Hamza na Shefondo Maloni, Kagoma na Ngoma. Lakini hao wengine wote huko waliobaki hawana first 11. Yaani hawana uhakika wa namba. Kwa hiyo kocha mkakati wake wa mechi hii anachokiendea, yeye ndo anajua. Lakini pale Simba anyanyuliwe yoyote apewe jezi. Maana yule kocha ana uwezo wa kugeuza kopo likawa pipa. Yoyote atakayepewa jezi ataenda kuipambania timu. Wakina Kibudeni sio hapo. Timu inaongoza kundi leo bila pressure yoyote. Kwa sababu sisi tumejipanga, tunajua na sisi ndio wazoefu wa hizi kazi. Sisi tushafanya hesabu zetu kabla mapema tu. Tulivyoona hesabu kocha kabla mechi ya juzi ile alisema kwanza tufuzu kwenda robo finali. Baada hapo ndo tupige hesabu ya kuongoza kundi. Kwa hiyo robo finali tayari. Leo tunapiga hesabu ya kwenda kuongoza kundi. Hesabu zitakamilika tu. Simba hajawahi kufeli kwenye jambo lake. Hasa hili la Champions, hii mashindano ya CAF.
Mchezaji gani ambao wewe leo unatamani ashine na ni kwa nini unadhani unatamani ashine kwenye mechi ya leo?
Kibu Dennis tu ndo mashindano yake. Kibu Denga Mnorwe ndo mashindano yake. Yaani hamna, ndo mashindano yake. Yaani ukiangalia rekodi zote nyingi nzuri Kibu Dennis anafanya kwenye mashindano ya Champions League. Haya ndo mashindano yake. Na leo ndo atatutoa kimasomaso. Kibu D mkandaji.
Okay, wape neno la mwisho basi wachezaji ambao wao wajue kwamba kuna maelfu ya mashabiki hapa Mwembe Yanga wanawatazama na wako nyuma yao.
Wapambane, sisi tuko nyuma yao, sisi tuko nao mwanzo hadi mwisho. Waarabu jana washarahisisha kazi, sisi tunatamba mtaani na wao turahisishie kazi, kesho kazini tuende kwa kuvimba. Inapoelekea sasa msimu huu, hata ukivaa jezi ya Simba utaonekana unajidai. Yaani tunapoelekea utakuwa umepita tuna jezi yako umevaa unaonekana unajidai kwa sababu ya wachezaji wanatutia sisi jeuri kwa mafanikio ya klabu. Kwa hiyo wao watutie tu sisi jeuri. Huku mtaani sisi tutapambana nao. Itafikia stage ukimsalimia mtu wa Yanga ataona kama unamtukana kwa sababu ya mafanikio, na mafanikio yanaletwa na wao. Sisi tuko nyuma yao. Wapambane tu.
Watu wa Yanga bwana jana wanasema kwamba sisi tumeongea nao, wanasema kwamba nyie mmeicheza mechi yao.
Kibu Dennis kacheza namba ngapi jana?
Nasema yani mambo ya nje mmewapokea wale jamaa, mmewapa hapa mazingira.
Mwenye historia kwenda kupokea timu za nje ni wao. Sisi hatuhangaiki na wao. Ingawaje wale ni majirani zetu na wale ni ndugu zetu. Ndio maana Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya, wale ndugu zetu. Hata tukienda kwao wanatupokea vizuri, sisi tutaachaje kuwapokea hapa? Kwa hiyo wao wameshindwa vitu yao. Ujue bahari siku zote haikai na uchafu. Bahari ikipokea kitu kichafu inakitapika, inakitupa nje. Kwa hiyo makapi tayari yashatapikwa na yanatupwa nje. Yanaobaki yote ndo bahari inavikubali. Utakuta samaki sijui nini ndo vinakaa bahari, lakini kitu ambacho sio cha kukaa baharini, bahari lazima itapike ikitoe.
Sasa shukrani sana.
Karibu tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.